Naam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi ya kuwa mmoja wenu, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, mmoja wenu hukusanywa umbile lake katika tumbo la mamake kwa muda wa siku 40 hali ya kuwa ni tono la manii, kisha hubadilika likabadilika likawa pande la nyama, pande la damu kwa muda wa siku 40, kisha hubadilika likawa pande la nyama kwa muda wa siku 40. Zinapopita siku 120 hutumwa malaika akaenda akatia roho katika umbile kama lile, akaamrishwa aandike mambo manne. Moja kati ya manne ama mawili katika mambo, moja katika mambo manne ni kuandikwa ajali yake yule mtu. Kwa hivyo sisi kabla ya kuja duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashatuandika kwamba tutaondoka siku gani na tutaishi kipindi kiasi gani. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia katika Qur'ani, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, Mwenyezi Mungu hufuta analolitaka na huthibitisha analolitaka, wa indahu ummul kitab. Hili la kubadilishwa ajal na kuongezewa kwa umri, ulama wamefanya taawil ndefu. Kurefushiwa umri bimaana kubarikiwa, sawa. Kurefushiwa umri bimaana kuongezewa muda wa kuishi, sawa. Kwa hivyo kitabatul ajal, aidha kwa kubarikiwa katika umri ama kwa kubadilishiwa, kwa kupunguziwa ama kuongezewa, hili linapatikana katika mwezi huu wa Shaaban.